Ya kwanza, kabla ya yote niweze kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutufanikisha na kuweza kupata ushindi kwenye mechi kama hii. Na kusema kweli, kama nilivyozungumza, sisi tumeingia na game plan ambayo tulikuwa tunajua kabisa tunaimaliza kipindi cha kwanza. Na siku zote unapokuwa mkubwa na mdogo, mdogo ni rahisi kumsoma mkubwa kuliko mkubwa kumsoma mdogo, kwa sababu mkubwa anapokuwa na mdogo always anakuwa ana underrate, yani anamuona kama bado mdogo ajui. Sasa sisi tuliingia na game plan ambayo ilikuwa tuzime katikati, na kitu ambacho tumefanikiwa. Ndio maana kipindi cha kwanza tukawa tumetengeneza chances na tumeweza kupata goli. Lakini kipindi cha pili kidogo tulikuwa kidogo hatukuwa katika kipindi kiwango kizuri, kwa sababu Simba walikuwa wanakuja kwa nguvu na walikuwa wanacheza kama team, na of course walikuwa wanajaribu kupush zaidi kuweza kusawazisha, na matokeo yake kapata penalti kwa sababu haikuwa halali na penalti yenyewe kwa bahati mbaya ikawa imetoka. Lakini kwa ujumla mechi kwangu ilikuwa ni very tough, na kama mnavyojua timu yetu inaundwa na vijana wadogo wa Kitanzania wazalendo, na pia benchi letu la ufundi lina wazalendo. Kwa hiyo it was made football made in Tanzania. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo of course ina professionals na nini. So we feel proud na wachezaji wetu wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Tunasubiri tena tujipange na mechi zijazo ili tuweze kupata matokeo mazuri kama haya. Lakini kwa ujumla game ilikuwa tough. Kipindi cha kwanza tumecheza sisi, kipindi cha pili wamechukua wenzetu. Ndio mpira. Huwezi kushambulia toka mwanzo mpaka mwisho ukashambulia wewe tu. Lakini vijana wamejitahidi kuweza kuprotect goli na tumeweza kufanikiwa. Namshukuru Mungu.
Maswali?